Naam, ikiwa tungalipo kwenye taarifa inayofungamana na ziara ya Rais Barack Obama, ni kwamba hata baada ya Rais wa Marekani Barack Obama kuondoka humu nchini, ni kwamba baada ya kukamilisha ziara yake ya siku tatu, wazee wa jamii katika kaunti za Siaya na Kisumu wameona kwamba ni mwana aliye na mvuto mkubwa zaidi kwenye taifa na vile vile ulimwenguni. Wazee hao basi kwa kauli moja wanasema kwamba Obama kwa sasa anafaa kujenga simba. Simba ni nyumba inayojengwa na kijana wa kiume wa jamii ya Waluo kufungamana na desturi za jamii hiyo, ambapo mwanahabari wetu Francis, mwanahabari wetu wa kutoka eneo la Nyanza kule aliweza kuzuru Frank Otieno alifanya mahojiano na wazee wawili wanaofahamu desturi hiyo, na swala ambalo limesalia katika vinywa vya wengi ni kwamba je, Obama atajenga simba?
Naam, shukran sana mpenzi mtazamaji wa runinga uipendayo ya KTN News. Hujambo na karibu. Jina langu ni Frank Otieno, tukiwa katika kaunti ya Kisumu. Niko na wageni ambao ningependa tu niwatambulishe kabla sijaenda sana. Niko na wageni ambao kushoto niko naye mzee Michael Odote Kojiem ambaye ndiye mwenyekiti wa baraza la Wajaluo, baraza la Waluo katika kaunti ya Kisumu, na vile vile upande wangu wa kulia niko naye mzee Odungi Randa ambaye ni mwanakamati katika baraza hilo la Wajaluo ambao wanajadili sana mambo ya yanayohusiana na mila na desturi ya Wajaluo katika muktadha mzima wa kuhakikisha kwamba Waluo hawaachi mila zao. Naam. Hivyo basi mzee Odungi Randa, ningependa nikuulize swali moja kwamba tunafahamu kwamba Mjaluo anapokuwa ameshakomaa akienda ili awe mtu mwenye heshima zake, Rais Barack Obama kwao ni Kogelo. Unahisia kwamba labda ajenge pale kwao ile ambao Wajaluo wanaita simba, Waluo pia wanaita isimba. Una vipi?
Kwanza kabisa hata mimi tumekaribisha nyinyi hapa kwa boma ya anko yangu Odote Kojiem. First kabisa, president wa nchi kubwa katika dunia ni Barack Obama, tena masisi yake natokea upande wa Nyanza. Kuacha Nyanza tunatembelea, tunaingia huko upande wa Siaya, Alego Kogelo. Yeye ni mtoto wetu, tunakaribisha yeye katika nchi yetu ya Kenya. Lakini kwanza kabisa au kwa ufupi, yeye alizaliwa upande wa Amerika, masisi yake iko hapa. Tungefaa kama Kijaluo, kama Mjaluo kabisa, kama yeye nakuja nyumbani, tungejengee yeye simba yake. Mpaka kama yeye nakuja, yeye naingia mpaka yeye akaa huko na watu na wazee na watu wa Alego na watu wa Nyanza wote. Yeye ni Mjaluo, yeye lazima aje nyumbani aone mahali nilisika baba yake. Kwanza mimi mwenyewe nilikuwa rafiki ya baba yake kabisa, Barack Obama.
Ulikuwa rafiki ya mzee Barack Obama?
Nilikuwa na rafiki ya Obama kabisa. Mimi si mimi peke yangu, nilikuwa na mzee mmoja alikuwa anaitwa Ukutu Bala. Ukutu Bala alikuwa mbunge wa Nyando hapa. Saa ile saa yoyote Obama anaingia hapa Kisumu, yeye lazima tafuta sisi mpaka sisi nalienda kukaa huko Lucky Bar kukunywa kidogo. Lakini yeye alikuwa rafiki mpaka siku ya kifo yake nilienda mpaka nilisika yeye huko nyumbani. Si mimi peke yake, nilikuwa na Wajaluo wakubwa wakubwa, watu wa kina Dalet Ongalo Kidenda, nilishika yeye. Yeye tunaomba yeye mwenyewe kama mtoto wetu, tunaomba yeye aje nyumbani, aona achukua sada la maua aweke kwa kaburi ya baba yake, atachukua ingine aweke kwa kaburi ya baba ya baba yake, Hussein Onyango Obama.
Ya babu yake Aha. Mzee Odote, Kijana anapojenga simba kwa boma la babake, unahisi kwamba manake hawezi akajenga boma tu kabla hajajenga simba. Kwa hivyo anze na simba kwanza. Kwa hivyo unahisi kwamba labda amekuja, labda angeonyesha kwamba wewe kijana, hebu jenga hapa, alafu hata akirudi kule Marekani basi ajue kwamba ako na simba huku.
Baba yake Rais Obama alikuwa rafiki yangu pia. Alikuwa ananitembelea nilipokuwa nafanya kwa manispaa wa Kisumu, na kweli alikuwa analala kwa nyumba yangu. Mambo ya simba, si mimi siwezi kusema saa hii aende aonyeshwe mahali pa simba. Anaweza kurudi Amerika, alafu baadaye anarudi. Saa ile yeye ako kama raia.
Akisha achana na uongozi.
Akiwa amemaliza kazi yake ya urais, anaweza kuja alafu anaonyesha hata shamba lake na mahali yeye anaweza kuweka simba.
Umetaja kwamba ulikuwa rafiki yake Bwana Hussein Obama marehemu.
Yes.
Hebu tuambie kwamba alikuwa mtu wa aina gani katika mitagusano yako na yeye mnapokuwa katika mvinyo wazee, enzi hizo nakumbuka mlikuwa vijana, si ndio? Alikuwa mtu wa aina gani?
Alikuwa mtu mzuri, alikuwa anapenda watu wa upande huu sana, kwa sababu yeye ni rafiki yetu, ndugu yetu. Na saa ile alipokuwa ametembelea Kisumu, kama vijana tulikuwa tunafanya mambo ya vijana.
Ongea kidogo.
Tunaingia mahali pale different places.
Asante sana mpenzi mtazamaji, ni wageni wangu ambao ni mzee Odungi Randa pamoja na mzee Michael Odote ambao tumekuwa nao hapa na mazungumzo ya dhati sana. Mzee, naona ni kama hujamaliza.
Iko maneno kidogo.
Malizia labda, manake muda sasa haturuhusu.
Mimi na wazee wenzangu wengine bado kunyaga Amerika. Tunataka Obama achukue wazee Wajaluo akwenda kuona state, kwenda kuona White House.
White House. Kwa hivyo ni wazee ambao wamezungumza tu nami kuhusu masuala ya sheria na kanuni, vile vile mila za Wajaluo, wakisisitiza kwamba Obama ni mmoja wetu, na hivyo basi pamoja na kwamba yeye ni raia wa Marekani, basi wangependa ajitambulishe vizuri kabisa kwa kujua kwamba yeye vile vile ni mzaliwa wa Alego Kogelo. Kutoka hapa kwangu, kwa niaba ya wapiga picha wetu Nicholas Mburu pamoja na Dan Odhiambo, mimi ni Frank Otieno, KTN Kisumu.